Kwenye video ya pili, somo la pili, mafunzo HTML basic level, level ya kwanza. Karibu sana. Katika somo la kwanza tuliweza kuona namna ya kuinstall TrebEdit application ambayo tunatumia kwa ajili ya mafunzo yetu. Vile vile tukaona namna ya kutengeza faili letu la kwanza, kuweka image kwenye folder. Kwa hiyo leo tunaendelea katika somo hili kuona hili ndio faili ambayo tulikuwa tumelitengeneza. Folder letu ndio hapa website, tukatengeza faili index.html. Sasa katika somo hili letu la pili tutaweza kuona kwa nini katika somo la kwanza tuliweza kuweka baadhi ya kodi ambazo ziliweza kubadilisha haya maneno na hapa. Kwa nini haya maneno pigwa mstari? Kwa nini haya ni madogo kuliko wenzie? Kwa nini haya yamelala kidogo? Kitu gani kimeongezwa hapo? Utaona katika somo hili. Lakini kabla hapo tukumbushane nini maana HTML. HTML ni kifupisho cha maneno Hypertext Markup Language. Hii ni moja ya lugha ya kikompyuta, yani computer language. Ni moja katika lugha za kompyuta zilizo rahisi sana na ni rahisi pia kuelewa, kujifunza. Pia matumizi yake mara nyingi sana tumekuwa tukikutana nayo mitandaoni. Unapokafungua ukurasa wa intaneti, website nyingi, asilimia kubwa zimetengezwa na HTML ikichanganyikana na lugha nyinginezo. Kwa ufupi unaweza kujiuliza HTML hasa hasa ina kazi gani? Kazi ya HTML ni kutengeneza kurasa za website, kurasa za wavuti, kurasa za blog. Kwa mfano ukurasa wa Facebook. Ukurasa wa Facebook unaokuona nyuma pazia kuna kodi za HTML, JavaScript na lugha nyinginezo nyingi za kikompyuta. Hapo mwanzo kabisa Facebook ilitengenezwa na PHP ikiwepo ni mmoja katika lugha kuu, lakini vile vile ilikuwa na mchanganyiko wa HTML na lugha nyinginezo kama JavaScript na kuendelea. Siku hizi HTML inaweza kutumika hata kutengeneza Android application, inatumika kutengeneza software za kompyuta. Kwa mfano unaweza kuchukua kodi za HTML kisha zinakwenda kufanyiwa manjonjo fulani hivi, alafu zinageuzwa zinakuwa software. Yote hayo yanawezekana. Kwa hiyo siku hizi HTML imekuwa ina matumizi mengi kuliko hapo zamani. Kwa HTML ukicompile inabadilika inakuwa software. Kwa unaweza kudownload HTML compiler, ukisha download hizo unaicompile HTML inakuwa kama software, unaifungua kutumia kompyuta. Vile vile HTML inatumika kwa ajili ya kutengeneza Android application. Kama utakuwa mfuatiliaji vizuri wa masomo yetu, basi nadhani hili pia utajifunza zaidi zaidi zaidi. Sasa kuna swali ambalo wengi ambao wanajifunza HTML wanajiuliza, je, HTML ni programming language? Jibu hapana, HTML sio programming language. HTML ni markup language. Na kitu kinachofanya HTML isiyo programming language kwa sababu HTML is not logical. Is not logical. Haiko logical. Kwa programming language ni kama JavaScript, kama PHP, kama Python na nyinginezo nyingi. Kuna maelfu ya lugha za kikompyuta, ziko nyingi sana na hizi ni chache tu. Kuna mamia ya lugha za kikompyuta nyingi sana. Sasa kama nilivyokuambia kwamba hizi ndio kodi za HTML zinavyoanza ndo hivi, hapa ndo zimeanza na hapa ndo zimeisha. Sasa kodi ni kitu gani? Kodi ni maandishi yanayobeba maelekezo, maelekezo ambayo hupewa kompyuta kwa ajili ya kufanya shughuli fulani. Ni maandishi, piece of writing, ni maandishi haya ambayo maandishi haya inapewa kompyuta. Kama hapa tushaipa kompyuta ambayo inaelekezwa ifanye kitu gani, kwamba hapa inaambiwa kompyuta itoe haya maneno yaandikwe hivi kama ilivyo hapa. Kwa hiyo inakuwa kama unavyoona, kwa hizi kodi, lakini huku imetoka maandishi, huku nyuma kuna kodi kama unavyoona kuna vitu vingi, lakini huku vimetoka vitu vichache. Kwa hiyo kodi ni maandishi ambayo ndani yake ina maelekezo. Maelekezo hayo kwa kompyuta iweze kufanya kitu fulani. HTML unapojifunza, je, inafanya HTML inafanyaje kazi kwenye blog ama website? Inafanyaje kazi? Kwanza HTML inaboresha ukurasa.
Ukurasa wa blog, ukurasa wa internet wa website unaboreshwa na kuwa ni mzuri. Hiyo moja. Pili, inaweka mpangilio mzuri wa ukurasa. Ukurasa uko unaweza kuwa umevurugika vurugika, maherufi yako kivyake vyake, lakini HTML inatumika kupangilia vizuri ukurasa unakuwa safi. Pia HTML hutumika kwa ajili ya kutengeneza front end. Kama vile unapoingia user, admin ana login. Anakwenda huko admin, watu wengine hawezi wakajua bila kuwa na password. Lakini huko huko aliko pia kunatumia HTML kwa ajili ya kutengeneza huo ukurasa, na vile vile ukurasa wa nje ambao tunaita front end pia unatengeza kutumia HTML. Ukurasa ule wa mbele ambao mtu akikliki anasoma maudhui, na vile vile unatengenezwa na HTML. HTML pia hutumika kwa ajili ya kutengeneza fomu, kama unavyoona fomu za usajili, fomu za maswali na majibu. Anajaza fomu, anasubmit, anajisajili, kwa hiyo ile pia inatengenezwa kutumia HTML. Sio fomu tu, lakini vile vile table mbalimbali, kwa ajili ya statistiki, kwa ajili ya kuchorea pia inatumika HTML, kuchora mabagraph yale yote ni HTML, inaweza kutumika kwa kazi hizo. Sasa swali la msingi, je, unaweza kutengeneza HTML, kutengeneza website kwa kutumia HTML tu? Jibu ndio. Unaweza kutengeneza website kwa kutumia HTML tu, lakini kwa upande wa blog huwezi. Unahitajika kuwa na HTML na lugha nyinginezo ambazo zitaifanya blog yako iwe dynamic, iwe inapokea taarifa za mara kwa mara, ambapo mtu anaingia, ana login, anaposti. Kwa hiyo kufanya hivyo utahitaji kuchanganya HTML na lugha nyingine kama PHP. Sasa hebu tuendelee na somo letu. Kumbuka unatakiwa na application ya TrebEdit ili kuendelea na somo hili. Sasa kama ulivyoona hapa, kodi za HTML zimeanziwa na hili neno hapa doctype. Hapa doctype kama unavyoona hapo doctype. Doctype ni document type, document type. Hii document yetu type yake ni HTML, ya maana hii format yake ni HTML. Kwa ufupi kwamba hii document imetengezwa na HTML na lugha HTML. Kwa hiyo ndiyo kodi ya kwanza, ndio piece of writing ya kwanza inatakiwa uandike. Kazi yake hii ni kutambulisha sasa hiyo browser, hiyo kompyuta yako ama hiyo simu itakayofungua ukurasa kwamba sasa inakwenda kufungua kodi za HTML, ukurasa huu ni wa HTML. Kisha inafuata kodi hizi kama unavyoziona hapa. HTML ni language, hii lang kirefu chake ni language. Kwa hiyo hapa unaiambia sasa hiyo simu au unaeleza kwamba huu kurasa umetengezwa kwa lugha ya Kiingereza. HTML language ni English, N ni English, Swahili ni kwa SW, SW. Kwa hii ni English, kwa hiyo ndio maana kodi hizi hapa. Kisha ukurasa wa HTML una sehemu kuu mbili. Kwanza ni head, pili ni body. Head ni body. Head kazi yake ni kuweka taarifa muhimu za ukurasa kama vile title, kuweka linki mbalimbali, favorite icon, kuweka icon za ukurasa, kuweka description, short description. Kwa ufupi, ukurasa huu content ambazo ziko hapa hazionekani na watumiaji. Chache zitaonekana kama vile title itaweza kuonekana, description itaonekana, favorite icon itaonekana, lakini nyinginezo hazionekani kwa sababu hapa ndio ambapo panabeba mpangilio wa faili wa ukurasa. Mpangilio wote unakuja kubebwa hapa kwenye body, kisha kwenye head, kisha inafuata body. Body hapa ndiyo sehemu kuu ambayo unatakiwa ucheze nayo. Hapa ndipo ambapo tunakwenda kuweka maudhui yetu. Kama ukurasa wetu unazungumzia namna ya kujifunza HTML kwa urahisi, basi maudhui yako yote yanatakiwa yakae body. Hii body na hii ni body. Hii body na hii ni weko, ndani yake ndio kunakaa maudhui yako haya. Kwa ndio maana umeona maudhui yetu haya hapa. Kisha kinachofuata baada hapo Body kama inavyoonekana ndani nikaweka maudhui. Sasa ukiangalia vizuri hapa, kuanzia hapa ni kwanza HTML na huko chini kuna HTML. Maana yake huku nimeifungua HTML, huku nimeifunga. Hizi unazoziona hapa ndo zinaitwa tag. Tag hizi. Hii unaotaja HTML, nikataja hii head, hii ni body na hii ni body na hii ni HTML. Hii ni meta, hii ni title kama inavyokasomeka hapo. Hii ni H1, H2, P, BR. Hii ni E. Hizi ndo zinaitwa tag. Sasa tag ziko na namna mbili, kuna tag ya kufungua na tag ya kufunga. Tag ya kufungua kama unavyoiona hapa imeanzwa na hivi. Tag ya kufunga imeanzwa na hivi afu pakaweka na kamstari hapo. Hii ndio tag ya kufunga. Kwa tag ya kufungua inatakiwa ikae mwanzo, tag ya kufunga inatakiwa ikae mwisho. Kwa hiyo hii yenyewe tofauti yake ndio huo. Hii ya kufungua iko hivi, ya kufunga pameongezeka kimstari hicho, alafu mwisho inafunga kama kawaida. Check hapa HTML hii hapa. HTML ya pili ndio hii hapa imefunga hapa, kimstari hichi imefunga. Body hii hapa imekaa vizuri. Body hapa imefunga, hapa ina kimstari hiki imefunga. Hii head hapa imefunga ina kimstari hiki. Body kama unavyoona iko imekaa hivi, lakini body mwisho wake body imefunga ina kimstari hiki imefunga hapa. Kwa nini tunafunga? Tunafunga kuonesha kwamba hapa ndio mwisho wa hiyo tagi. Kwamba hii tag body kwa hapa ndio mwisho, kwa maana vitu vyote unavyoona hapa viko ndani ya nini? Ndani ya body. Kwa hizi ni tag. Hii ni tag na hii ni title tag. Kwa hii ni title tag, lakini huku title pia tag. Sasa hapa imefungua, hapa imefunga. Ndio maana unaona kimstari hiki. Hapa imefungua, hapa imefunga. Kwa hiyo kumbuka, kila unapokafungua tag unatakiwa ufunge. Zipo tagi chache ambazo hizo hazina kuja kufungwa. Kuna hii H1 imefunguliwa, H1 huku imefungwa. Kuna U imefunguliwa, U hapa ikafungwa, unaona kimstari. H2 imefunguliwa, huku imefungwa kimstari hiki. P imefunguliwa, huku imefungwa kimstari hiki. EBR hii ni line break, hii inaja kufungwa, yenyewe inabakia kama ilivyo. Sasa kuna element na kuna tag. Hizi nilizokuonyesha ni tag. Element ni nani? Element ni mkusanyiko wa tag ya kufungua, tag ya kufunga na content. Content ni yale maudhui ambapo yapo ndani ya tag, maudhui ambayo yapo ndani ya tag. Kwa mfano tag yetu title hapa imefunguliwa, title hapa ikafungwa, ndani ndio kuna title hii. Kwa ujumla wa hii tag ya kufungua, haya maneno maudhui ya title home page na hii tag ya kufunga title, kwa pamoja hii tunaita nini? Tunaita element. Hii ni P paragrafu imefunguliwa, ndani yake kuna maneno haya, mwisho ikafungwa kimstari hiki. Kwa ufupi hii tunaita element. Hii ni element. Kwa hiyo element imebeba vitu vitatu. Imebeba tag ya kufungua, ikabeba tag ya kufunga, ikabeba maudhui ndani ya hizo tag mbili. Lakini kwa kuwa kuna tag ambazo hazifungwi, basi vile vile kutakuwa na element ambazo hazina tagi za kufunga. Kwa hiyo ndio tofauti ya element na nini na tag. Sasa unapoandika taarifa zako, kwa mfano unapoandika kwenye Microsoft Word, nyuma ya pazia, nyuma ya yale maandishi unaandika yale kuna kodi. Kwa mfano check maandishi yetu haya. Haya ndio maandishi ambayo yanatokea baada ya kuandika hizi kodi hapa. Kwa nyuma maandishi haya kunakuwa kuna kodi ambazo kodi ndio hizi. Kwa unatakiwa ni kujifunza kutumia kodi ili kuweza kutoa maandishi yakae katika mpangilio unaoutaka wewe. Kama unataka hii mafunzo ya HTML ikae kati, utatumia kodi na hii itakaa kati. Unataka hizi zikae rangi, ubadilishe rangi, utatumia kodi, utabadilisha rangi. Sasa kodi zetu sisi ndio hizi. Kwa hiyo H1 hii inasema hii body imeshakwambia kwamba ni maudhui, hii title kwa ajili ya kuweka title kama unavyoona hapa.
H1 kwa ajili ya kufanya heading. Hizi H ziko sita, kuna H1, H2, H3, H4 mpaka H6. Kwa hiyo H1 maandishi yanakuwa makubwa kama unavyoona hapa, hii ni H1 heading 1. H2 maandishi yanabadilika na kuwa madogo kidogo, heading 2 kama unavyoona hapa imebadilika. Ukiweka heading 3 yanapungua tena mpaka heading 6 hivi inakuwa ni vijidogo sana. Kitu cha msingi kumbuka kufungua na kufunga. U hii unaiona ni kirefu chake ni underline, kirefu chake ni underline, maana yake ni kupiga mstari. Kama nitaitoa hii U au nitaiharibu, shaiharibu hapo, check hapa, maneno hajapigwa tena mstari. Lakini nikirudisha U undo hapa, nikirudisha maandishi yatarudi tena kwenye mstari. Check hapo. Ah, no. Sija undo tena. Tena, yes, hapo sawa. Unaona mpiga mstari. Kwa hiyo kazi yake ni underline, kupiga mstari. P maana yake ni paragraph kwa ajili ya kuandikia nini? Ya kuandika paragraph. BR kwa ajili ya line break, kuruka. Yaani nimeruka mistari hapa, nimekata nikaruka nikaruka. Ndio maana utaona kuna nafasi kubwa limeachwa kutoka hapa mpaka hapa. Hapa pana mistari mitatu imerukwa. Mistari mitatu. Ndio maana nazo utaziona B3, 1 2 3, BR BR BR. BR ni kirefucho cha break. Yaani BR ni break, break. Kwa kifupisho chake ni break. Kazi yake ni line break, ni kukata mstari afu unaandika chini yake ama unaruka. I maana yake ni italics, italics, italics. Italics kama unavyoona hapa maandishi haya yamelala, yamelalia kulia. Hii ndio inaitwa italics, ni kulaza maandishi. Kwa ufupi, hizo ndio kodi zetu za HTML tulizozitumia kwenye somo la kwanza. Kitu cha msingi ni kwamba usisahau unapokafungua tagi pia unatakiwa uifunge. Mafunzo haya yanakujia kwa hisani ya bongoclass.com, email mafunzo@bongoclass.com. Usisahau kusubscribe kwa channel hii tutakapozungumza mengi kuhusiana na HTML. Video ya tatu ijao tutakuja kujifunza tagi muhimu 25 zinazotumika katika uandishi. Tagi muhimu 25 zinatumika kwenye uandishi. Asante na karibu tena.